Mahusiano kati yako na mamako ama ancestors wa kutoka upande wa mama yako. So tumefika kwa nyumba ya tatu. Kama uko na moon in Gemini, nadhani nyumba ya kwanza nimeanza in Aries, Taurus, unaweza kufuatilizia video chini ukapata kuelewa kama uko na moon sign yako kwenye hizo nyumba. So sasa hii tuko kwa moon in Gemini. Kabla niendelee, moon sign yako inasimamia nini? Hisia zako, inasimamia mtu wako wa ndani. Kama unataka kujua tabia za mtu wako wa ndani, kama unataka kujua vitu gani ambavyo mtu wako wa ndani analeta ama ni njia gani ambaye anatumia kuleta baraka kwako, unaangalia moon sign yako. Moon sign yako imesimamia tabia zako, ulinzi wako wa ndani, vitu vinavyoleta utulivu kwako, inasimamia moods zako, past life yako, inasimamia nyumbani, vitu ambavyo vinafanya unakaa kama unajihisi kama nyumbani mahali popote upo, inasimamia ancestor wa mama yako, inasimamia mama yako, reaction zako, memory zako, fikira zako za ndani, pia inasimamia laana uliobeba, baraka uliobeba, spiritual gift za rohoni na nguvu zako. So wakati huu tuko kwa moon in Gemini. Nadhani kuna kama vile ukifuatilizia video ambazo ziko chini nimeelezea the positive side na pia the negative side. So ukiwa na moon sign in the positive side, ina maana moon sign yako imeconjunct maybe Jupiter ama Venus ama imeconjunct Cancer ama iko kwa nyumba ya nne, utapata umelelewa na mama ambaye yuko sawa, ama iko in the lowest degree kama 5 degree. Lakini ikiwa in the negative utapata iko 29 degree ama imeconjunct Saturn ama Mars, vitu kama hivyo, utapata umekaa na mama ambaye anakutatiza sana. So ukiwa na moon in Gemini in the negative, ina maana wewe uliishi na mama ambaye ulikuwa ukiongea, kwa sababu wewe ni mtoto ambaye ulikuwa uko na hekima sana ama una ideas nyingi sana tokea utotoni. So ulikuwa ukiongea, wanasema unapigwa aka kamdomo kanaongea mingi sana. So unapata wewe ni mtu ambaye ulikuwa unapenda kukaa karibu na mama yako, unamuuliza maswali mengi, unaweza pata hata unauliza vitu ambavyo akikuangalia hivi badala ya kucorrect ni mangumi anakuweka. Most of the time unaweza pata unakaa na mama ambaye anataka kufunga hiyo ideas zako ama akili yako hiyo. Unapata watu wanaanza kusema una hekima sana kuliko miaka yako, unaongea sana kuliko miaka yako. Unapata unapigwa, unatatizwa, mama yako anakuhangaisha tu kila wakati, vitu kama hivyo. Unapata mama yako unapata ni mtu ambaye hana subra na wewe haswa. Unapata wewe ni mtu ambaye kila wakati ama umelelewa katika familia ambayo kila wakati ni kusonga. Leo mko hapa, kesho kutwa mko huko. Kesho kutwa mko kule, kesho mko yani hamtulii, hamna mahali pa kutulia pale mnaweza sema ni nyumbani. Ama unaweza pata uliishi katika familia ambayo vita kila wakati. Mangume pupu pupu pupu. Mama ambaye alikuwa ni mdomo sana. Akianza kuongea na kurusha maneno umbea huku ako kule, huku ako kule. Yani mama ambaye hakukuwa na utulivu. Sasa vita ilikuwa too much. Umbea mara mama amesema kitu fulani, vita. Oh, sijui mama yako amesema vitu nini, vita. So unapata hawa ni watu ambao walikuwa wanasonga from one place to another. Hawa ni watu ambao unapata hisia zake, hisia za mtu kama huyu hajui kuninio hisia zake, yeye ndiye mpaka aongee. Lazima aongee ndio hisia zake zitoke. Hawa si watu ambao utapata eti atatulia aende polepole sijui alie, mpaka aongee tena anene aropoke ndio apate hisia zake zimetoka. So unapata hao ni mama, mtu alilelewa na mama ambaye alikuwa anataka kuzima hiyo akili yake, kwa sababu ni mtu ambaye anajua mengi kuliko miaka yake, ama anaongea mengi, umbea sana, vituko mingi, yani ulikuwa machachari sana. Sasa unapata ni nyumbani ambapo kulikuwa na vita vita vya kila wakati, yani mama maneno maneno, yani nyumbani ambapo kulikuwa ni masengenyo, yani makelele, yani hakukuwako na amani katika nyumba hiyo. Na kama ulilelewa na mama ambaye ako in the positive, unapata maybe hao ni ancestors ambao walitumia sauti yao kwa mema, unapata ni mama ambaye alizidi kufundisha jinsi ya kuongea, kwa sababu unapata moon in Gemini ni watu ambao wanaongea non-stop. So utapata huu ni mtu ambaye anaongea kitu tu bila kufikiria, anaongea tu kenye anaona. So utapata wewe ni mtu ambaye mama yako kwa sababu anaona huyu mtoto wangu anaongea sana, unapata anakufundisha jinsi ya kuongea, anakufundisha jinsi ya kuanza, hekima, fikira, vitu kama hivyo. Unapata huyu ni mama ambaye anakuwa rafiki yako, mama ambaye unapata alikuwa very smart, very friendly na watu, alikuwa ana socialize na watu majirani huku kule. Yaani unapata kwenye mtaa mzima mama yako anajulikana sehemu yote kwa sababu anajua kuongea na watu. Sasa kupitia hiyo njia unapata anakufundisha kuongea na watu, unapata una marafiki wengi ukiwa ni mdogo. Unapata huyu ni mama ambaye kwa sababu wewe uko very curious. Yani wewe ni mtu ambaye uko very curious, ideas zinashuka kwako kama kitabu. So unapata mama huyu anakufundisha jinsi ya kutumia hizo ideas kuandika ama kuongea mbele za watu ama kuimba ama yani ni mama ambaye alisimamia sauti yako iweze kusikika mahali, iweze kutumika kufanya kitu cha maana. Lakini kama ulelewa in the negative, unapata ni mama alitaka kuzima kwa sauti. Wewe unaongea sana, piga kwa mdomo. Haya.
Nguvu ambayo umebeba wewe ni nguvu ya mtu ambaye ana uwezo wa kupata ideas zozote. Yani ni mtu ambaye akikaa hivi ni kama mashine. Unaweza kupata idea yoyote na ukatengeneza kitu chochote. Yani wewe mahali popote unapoenda, mahali watu wametulia hawana hawajui wanaanzia wapi waende wapi, wewe unaweza kuanzisha mfumo, twende hivi tufanye hivi na kitu kinaendana. Umebeba nguvu katika akili yako, nguvu ya kusonga mbele kupitia fikira. Ukienda mahali kumetulia tulia, utapata watu wanaanza kuwa wacheshi. Wewe ni mtu ambaye umebeba nguvu ya kufundisha. Ukifika mahali ukifundisha watu unapata, ah, na nilikuwa nimekwama hata sijui. Bas, umebeba nguvu ya curiosity na uwezo wa kupata ufahamu. Nguvu ya ufahamu ndio nyinyi mmebeba. So wewe ni mtu ambaye unasoma vitu kwa haraka sana. Nguvu yao ya rohoni, hawa ni watu wa intercessor. Intercessor, hawa watu wa kuspeak in tongues, interpreting in tongues, utawapata kina Moon in Gemini. Utapata hawa ni watu wanaona rohoni. Utapata hawa ni mtu au hawa ni watu ambao unapata wanaponya, yani wanaponya watu kupitia maneno, either mwimbaji, evangelisti, utawapata sana. Either mtu akutia watu moyo, counselor, therapist, utampata sana hawa. Hawa ni watu ambao intuition yao iko faster kama yani kompyuta haifiki. Hawa wakikaa hivi akifikiria hivi tayari amefikiria itakuwa hivi itakuwa hivi na shaongea. Yani vile wanaongea ndio vile akili yao inaenda. Hawa si ati wakae chini sijui watengeneze strategy. Akianza kuongea ndio strategy yao inashuka sasa. Karma ama baraka ambayo watu wamebeba hawa, karma yao ni watu ambao unapata ikiwa in the negative, maybe ancestor akitoka kwenye ancestors ambao hawakujua kutumia sauti yao, unapata ni watu ambao walifungwa sauti zao. So unapata watu walifungwa sauti zao kwa sababu ya kuongea. So unapata wanakuwa na uoga wa kuongea, wana shida na the throat chakra. Kumbuka Gemini inaruliwa na nini? Mikono, uandishi, pia inaruliwa na nini? Sauti, the throat chakra. So unapata hawa ni watu ambao walifungwa kuongea, walikuwa ni wanyamavu. Unaweza pata wana shida sana na kwenye koo, watu kuongea ama uandishi. Unapata ni mtu ako na idea fulani lakini muoga wa kuongea, ni muoga wa kufunguka, ni muoga wa kusema, kwa sababu mama alichapa hiyo sauti, alipiga, wewe ndio una akili nyingi. Au unaweza pata hata ameenda kwa watu kujiongelelea inakuwa ni ngumu mtu wa aina hii. Unapata hawa ni watu ambao katika ukoo yao kama iko in the negative, unapata walitumia sauti yao kufunga maisha ya watu, walitumia sauti yao kutatiza watu, walitumia sauti yao kuhangaisha watu, walitumia fikira zao kufunga njia za watu. Unaweza pata wali inherit laana ya kutokuwa, yani unapata ni mtu ambaye ako very vulnerable, anatumika tu, hey, jamani, anatumika tu ovyo ovyo. Yani unapata wanataka, yani ni watu ambao hawakuwa na uhuru wa kujiongelelea, watu ambao hawakuwa na uhuru ya kujiongelelea. So unapata siku zote wako tu chi, lakini ukimwangalia huyo mtu ukimpa space ataongea kama kompyuta, utadhani na ulikuwa umefufuka, umekufa ndio umefufuka nini, vitu kama hivyo. Hawakuwa na muda wa kuweza kuengage na watu katika maisha yao ya kale in the negative. So baraka ambazo watu hawa waliwaachia, unapata ni watu ambao wako na uwezo wa kuadapt kwa mabadiliko. Mahali popote anapoenda ametulia, ashashika hiyo mji tayari, ashakuwa mwenyeji. Hao ni watu ambao wanashika lugha 50, hata anaweza kaa hivi akashika lugha 50 kama hapo hapo kwenye mazingira. Ni watu ambao unapata wanainuka kwa haraka sana kupitia ideas zao. Waliachiwa baraka kwenye akili zao. Akili yao iko na uwezo wa kuprocess vitu haraka na kupata solution ya maisha yao. Hawa ni watu ambao wako na uwezo wa kuongea, wako na skills nyingi sana kupitia maongezi, either uandishi, either kwa kufundisha, either kwa kuongea mbele za watu, unapata public speaking, either kwa kuconnect na watu. Maana unapata Gemini most of the time wana korogana, ako huku ako kule, ako kule, ako, anaongeza sukari, supu, omo kwa kila kitu. Haya, utapata hawa ni watu ambao wana uwezo wa kujifundisha na pia wana uwezo wa kufundisha vitu. Wanafanya vizuri katika kazi yoyote ya kufundisha watu, kuongea vitu kama hivyo. Unapata hawa ni watu ambao wako na uwezo wa kuponya watu kupitia nini? Maneno. Wanaponya watu kupitia maneno. Wana nguvu za ndani, wanatawaliwa na nini? Mercury ama Atwaridi, sayari ya maongezi, sayari ya kunena, sayari ya kujiachilia, sayari ya idea mbalimbali. Huyu ni mtu ambaye akikaa hivi hawezi kosa pesa, maana ideas zenye ako nazo anaweza kutengeneza, yani anatengeneza, ako faster faster, na ni mtu ambaye anajiunganisha sana na watu. Lakini kitu ambacho huwa kinawakosesha sana, akiwa in the negative utapata anatatiza wenzake, so anaongea vitu ambavyo vinakwaza wenzake. Sasa unapata tu kila siku ni vita kwake, vita kwake, ulisema hivi, ulisema hivi, ulisema hivi. Lakini akiwa in the positive unapata ni mtu ambaye ana ideas za kubuni, kujenga vitu, kufanya A B C D. So kama uko na moon sign yako in Gemini, unaweza kufuatilizia ukasikia na ukapata kuelewa. Na kama content yangu ina resonate na wewe, unaweza kusubscribe, unaweza kulike, pia unaweza kushare.
Na pia unaweza kufollow. Na pia kama unahitaji kujua mengi zaidi kuhusu moon sign yako, unahitaji kujua birth chart yako, hey, hii iko hapa, nifanyaje, nianzie wapi, unaweza kunitafuta. Nitaweka link ya TikTok yangu hapo chini kwa description, unaweza kunitafuta, nambari yangu ipo pale, ukinitafuta kwa WhatsApp. Nadhani ukinipata tunaweza kusaidiana, lakini malipo sifanyi bure. I hope umenielewa vyema.